Mama Jimmy is here. Wanafunzi wamepewa sanduku wambebesha. Ndio sisi hao. This is the boy's remains. Vitu za mtoto. Kuja tu. Imeandikwa Jimmy Analo. You can see the box, the mattress. So, Fred, tusichukueni tuziweke kwa gari. Tunaweza simama nazo pale kidogo.
Sawa, pale iko.
Pole pole mami. Sawa, funga.
Karibia juu hatuna mic. So, anzia tu, anzia ndio.
Sawa, nimeanza.
So thank you so much Wakenya. Tumekuja na Mama Jimmy hapa kwa shule ya Gatamaiyu Boys Senior School, na ameweza kukubalishwa kuingia kwenye shule na akakuwa briefed na the school chapel pamoja na the deputy principal. They have given her time pamoja na the mama ameingia pamoja na the auntie to Jimmy, na wameelezewa kila kitu. Na hivi vile mnaona hapa tumeweza kupatiwa vitu za Jimmy. Vitu za Jimmy tuko nazo ndio hizi. Hizi ni uniform za Jimmy za Gatamaiyu za hii shule. Hizi ni nguo ambazo Jimmy alikuwa anavaa. Na hizi ni blanketi, mattress. This is what tumetoka nayo hii shule. Tungependa kuomba serikali, because we understand schools are under Ministry of Education. Please plead with this mom. Jiwekeni kwa mguu ya huyu mama. Huyu tu ndiye kijana wake peke yake, hana kijana mwingine. Simu aliyopigiwa si ya kuitwa achukue mtoto apeleke hospitali. Alikuja akapatana na maiti. And we want to ask whoever is responsible of either negligence ama kudharau tu huyu mama juu anauza mboga, ukaona utampigia simu akuje achukue mtoto wake aende akamtibu. This child did not die from a heart attack. From the postmortem inasema vizuri sana huyu mtoto, according to what I've been told, not what I've read, ya kwamba ni pneumonia. And we asking in one day, alafu dakika ile mnapigia mama, by the time anafika already mtoto amekufa. She did not even have time to talk to the son. Hakuna simu ilipigwa vile hata mama angepigiwa aongee na yeye, aongee na mtoto wake, amuulize mtoto wangu unahisi vipi ama unaendelea aje. There was no communication. Mama tu ameitiwa maiti. For 30 days huyu kijana amekuwa mochari. For 30 good days. Even now as we speak, huyu kijana hajazikwa. Reason, kumekuwa na kutoka hii kitu ifanyike, hii kesi haijafika hata kotini. And we are asking ourselves, who is lying to who? Who is not speaking the truth? Or what is this interest? And who is this with this so much interest? This was somebody's son. We are talking about a human being. A form 3 student is way too much investment for a parent. Huyu ni mama mboga pale Thika. Na huyu mtoto alikuwa na dreams. Huyu mtoto alikuwa na ahadi nyingi kwa mama, but they have been cut short. Maybe if it was reported on time ya kwamba mtoto hahisi vizuri, maybe this child would have been treated. We want to understand ni nani ambaye alipuuza ama ni nani ambaye amefanya hii maneno ifanyike siku ya leo. Mama yuko hapa, mtoto yuko hapa mochari tu karibu na hapa, and they still have, wako na safari ya kuenda all the way to Butere. Na ningeomba my good followers, wale ambao tumekuwa tukisukuma hii maneno na nyinyi, naomba tu tafadhali spare your 100 shillings, your 50 shillings, your 500 shillings, We support this mom as she goes through this difficult time. Nambari ya mama ni 07
98 21 16 81.
98 21 16 81 na anaitwa
Christine Nyangweso.
Christine Nyangweso. So hivi sasa tunachukua vilago, hizo ndizo vitu tumepatiwa na shule na tutaenda nazo. About the assault ile ambayo alipigiwa kwenye hii gate, we have talked to the OCS Kagwe na amesema he is ready to record a statement for her na report that assault case, na itakombainiwa pamoja na hii, because a grieving mother, it was so unfortunate and very painful that somebody had the guts to make orders and give orders to the security guards here to beat up this woman in the middle of a grieving woman, mtu ambaye anaomboleza mtoto. It is so painful. Mi naomba we support her na pia tusaidie tuingize vitu kwa gari tuweze kwenda police station na andike station. This is a letter. Clearance. Clearance, eh? They are doing it on a rough paper. No school title, no nothing. Okay. So this is the situation, guys. It's painful, but it is what it is. We are just hopeful that Onesmus, Waziri wa Usalama, Onesmus Murkomen, we have a government and we have leaders that are in government. Kindly intervene into this situation. DG Langat, PS Wang'ombe, who is in charge of gender and all those things, tafadhali muingilie kati. Lawyers in the building, please, this woman needs our support. Na it is painful, but kama tukubali vile mambo iko, you can lock with this. Eh? Kuna kitu uliweka ndani. The shoes. Zilalisha.